Na tuelekee mkoani Morogoro ambapo wadau wa elimu wanaoshauriana namna ya kuinua kiwango cha elimu, taaluma na ufaulu katika halmashauri ya wilaya ya Morogoro wameeleza kuwa bado zipo changamoto sugu ambazo zinajadiliwa kila mwaka bila mafanikio. Wakizungumza kwa nyakati tofauti katika kikao cha kazi cha wadau wa elimu, wameeleza kuwa halmashauri hiyo itaendelea kudorora kielimu iwapo juhudi za makusudi za kutatua changamoto hizo hazitafanyiwa kazi ipasavyo. Mwandishi wetu Monica Liampawe anaarifu zaidi.
Elimu halmashauri ya wilaya ya Morogoro chenye lengo la kujadili na kushauriana namna ya kuinua kiwango cha taaluma na ufaulu katika halmashauri hiyo ambayo ipo nyuma kielimu kila mwaka kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro wa wanafunzi, uchakavu na ubovu wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia. Wadau hawa kila mmoja akatoa ushauri wa nini kifanyike ili kuboresha elimu.
Vijijini kila siku imekuwa ni shida, lakini wako watu wengine ambao ni kwamba si wazaliwa Morogoro vijijini, si wazawa Morogoro vijijini, wamekuja kufanya kazi, wana uchungu sana kuliko hata pengine wenyewe wazaliwa Morogoro vijijini. Lakini kama hatukuyafanyia kazi haya yakaonekana, work done ni sifuri toa sifuri.
Elimu haiwezi kupanda, ufaulu hauwezi kupatikana kwa sababu hakuna afisa mtendaji wa kijiji, wa kata, afisa tarafa wala mwenyekiti ambao wako tayari kuondosha matatizo tunayokuja kuyajadili Pangawe. Tutakujadili mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, tutasema madiwani, tutajiingiza kwenye siasa zisizo na akili, lakini wale watu hawatimizi wajibu wao.
Kwa hiyo watembelee, wasikilize, watakwambia kweli. Wakikwambia kweli, utapata way forward ya kuwasaidia ili wanafunzi wasaidie. Bila kufanya hivyo, utakuwa kila siku unawaita, kesho sifuri.
Afisa elimu shule ya msingi katika halmashauri hiyo Donald Pambe, yeye akashauri kuwepo kwa ushirikiano baina ya wanafunzi, walimu na wazazi, huku akisisitiza umuhimu wa kuongezewa bajeti ya ufuatiliaji.
Kurudisha dhana ya uzalendo, kila mmoja ajue kwamba ni mzalendo. Leo hii unapomfundisha mtoto wa mwenzio, kesho atafundishwa mjukuu wako na mwalimu mwingine. Sasa dhana hiyo ya uzalendo tukiwa nayo sisi walimu, tukiwa nayo sisi walezi, sisi viongozi wa ngazi ya juu, kwa maana ya halmashauri, kwa maana ya ngazi ya kata, tukajitolea muhanga kuwasaidia hawa watoto kwa hali na mali, nina hakika performance yetu katika halmashauri yetu tutatoka.
Ni Monica Liampawe, TBC,